Rais Kenyatta ambaye amemulikwa na upinzani na kukashifiwa kwamba hajafanya lolote kuondoa uozo wa ufisadi humu nchini, alitumia sherehe za mwaka huu za Jamhuri kuwajibu wakosoaji.
As your president, I have sought to create an environment that resists dishonest and unethical practices. I have used my office to concentrate the attention of the nation on this menace, and I have taken some strong action.
Hatua ambazo kulingana na rais zimeanza kuzaa matunda.
We have intensified our efforts to recover stolen money. And indeed, these efforts are beginning to pay dividends.
Kulingana na Kenyatta, mali na fedha yenye thamani ya shilingi bilioni 2.24 zimerudishwa au akaunti za wenyewe kufungwa. Kando na hayo, shilingi milioni 200 zilizofichwa Uswizi, mali inayohusishwa na sakata ya Anglo Leasing, pia zimenaswa.
We are working with other friendly governments to ensure that illegally acquired assets hidden in their countries are also returned. It does not matter what is required with the proceeds of corruption. Ultimately, all will be forfeited.
Mali inayoshukiwa kununuliwa na pesa zilizofujwa kutoka shirika la huduma kwa vijana NYS hazitatwaliwa na wanunuzi, kwani serikali imeweka ilani kwamba mali hiyo itahifadhiwa na serikali hadi kesi zinazozihusu zikamilike. Vilevile, maafisa wa serikali waliohusika katika vitendo fisadi hawajasazwa. Maafisa 68 wakuu serikalini wamefunguliwa mashtaka huku wengine wakiachishwa kazi. Jumla ya kesi 337 kuhusu ufisadi ziko mbele ya mahakama. Sasa kazi ni kwa idara ya mahakama kukamilisha kesi hizo haraka iwezekanavyo. Katika hotuba yake, Rais Kenyatta amejizatiti kuhakikishia wananchi kwamba vita vya serikali yake dhidi ya ufisadi hayajakuwa maneno matupu tu na kwamba ni mengi yaliyoafikiwa. Kendagor Obadia, Nipashe Wikendi, Nairobi.